Hivi hakuna anayejua. Vijana walikuwa wanapata ajira kiasi kiasi. Sasa hivi ni everybody for themselves and God for us all. Na watu walikuja wakasema maajabu yao kutoka economy inaitwa bottom up. Nyinyi wakulima wa majani chai hapa nimewaona. Hata nimepatiwa majani hapa na pastor pale, Reverend mahali tumetoka Makengi Church. Majani safi. Lakini ukiangalia hata bei ya majani si imeenda chini. Maisha inaenda juu na bei ya majani chai chini. Makadamia inapeanwa bure. Nyinyi mnapanda makadamia? Bei ya makadamia ni ngapi? Kwa hivyo hawa jamaa hawana uwezo kwa kuongoza nchi. Tunaomba tushikamane sisi wenyewe, tumekubaliana kama Azimio, na hakuna haja ya kuchukiana. Watu walikuwa wanaambiwa Raila huku ni mganga, si ni kweli? Ati mtoto akikataa chakula ambaye Raila anakuja. Wanaanza kuogopa, yaani wanamfanya kama mtu mbaya zaidi. Na huku tunajua Raila ni mcha Mungu kwa kanisa la ACK. Sasa Raila na Ruto wamepigwa picha pamoja. Wewe ambao ulikuwa unamchukia umewachwa wapi? Gachagua alikuwa anasema atahakikisha Raila akaribii Ruto maisha yake. Gachagua huyo, Gachagua kila mahali anasema atafukuza Raila State House. Raila ni mtu wa kufukuzwa na Gachagua? Kwa hivyo wakati wa siasa usiongee maneno ambayo kesho itakuwa ngumu kuyameza. Lakini sisi shida yetu sio hiyo. Shida yetu ni kuhakikisha kwamba katiba ya Kenya inatekelezwa vile Mzee Kibaki alisema. Mimi nilikula hiyo kiapo mara mbili kusema nitailinda na kutetea katiba ya Kenya. Sasa hao watu wa Kenya Kwanza wanachukua vijana wetu hawa wale ambao tuko nao wapelekwe ati Haiti kusimamia hawa vijana wa polisi hapa. Atuwapelekwe kwanza kule wanaongea Kifaransa. Kabla mtu ajifunze Kifaransa tayari amegongwa na maharamia. Ni nchi ambayo 80% inamilikiwa na gangsters. Badala ya kwanza kuhakikisha usalama Kenya, ndipo peleke watu wa Kenya ng'ambo, because you have done peacekeeping before. Kenya has sent the soldiers to Namibia, to Mozambique, to Sierra Leone, kwa heshima. Lakini hii ya kupeleka ati unaenda unasema nitapeleka askari ya polisi kwa sababu anajua kutupa tear gas. Waenda wakatupa tear gas nchi ambayo iko na voodoo. Sijui kama voodoo huko upande wa Latin America ni aina ya uganga ile mbaya sana. Kwa hivyo wangapi na sisi wenyewe wanaazimio tunasema hatutaki vijana wetu waende bila kiholela, wapelekwe kiholela wakauawe huko Haiti. Wangapi wanatuunga mkono kwa mambo hayo? Nataka nione. Kwanza tuimarishe usalama nchini kabla ya kwenda kupeleka watu huko ng'ambo. Kwa hivyo mambo hayo tunazungumzia na tutarudi. Mimi nitarudi Kianjakoma, nitaenda kila mahali na sina haraka. Mnataka nirudi? Wangapi wanasema Kalonzo kwa nyumbani, wewe rudi, rudi kila wakati. Niko nyumbani. Na sasa kikiumana huko, kwa sababu kila mtu, hebu angalieni Kenya hii, Kalonzo huyu anasupport Kibaki, anasupport Raila, anasupport kila mtu. Hata kina Uhuru kwanza amewatumia salamu zake. Wangapi wanachukua salamu za Uhuru Kenyatta? Wangapi wanachukua salamu za Raila? Wangapi wanaombea Raila apate hiyo kiti kubwa huko Afrika? Si namna hiyo? Na akipata huko watu akianja koma, akipata hiyo kiti, sasa nani atachukua hii maneno? Nani jamani? Nani? Kwa hivyo kitu ikifika, wakati wa Mungu ukifika, hakuna ambaye anaweza kuzuia. Na tuna sababu, vijana hawana kazi, sifa ya nchi imeharibika, imeharibika. Hata ile inaitwa dola, ukitaka kwa wale ambao wanatoto wanasoma ng'ambo ni shida, hawajui watalipa karo namna gani. Usalama umezorota, Vijana hawana kazi, makampuni yamefungwa. Mimi na gavana wenu tulikuwa katika ile inaitwa National Dialogue Committee, tukasikia maneno, watu wakaja wasema, oh, one na sisi tuwaone, tutiane motisha, hakuna hofu, Kenya hii ni yetu. Tunataka Kenya ambayo inaheshimiana, Kenya ambayo inaheshimiana. Watu wa Kenya Kwanza watakuja wataambia maneno yao, sisi tuambieni mambo yetu ambayo inatakikana ama ina kiini haswa cha maneno ambayo tunawaelezeni